Ambao waliopita kabla yetu walioishi maisha nje ya utaratibu aliyouweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wakatoka nje ya utaratibu wa maisha ya manabii na mitume waliopita kabla ya ujio wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ukiitazama Qur'ani utakutana na maneno haya. Mwenyezi Mungu anasema kwamba afalam yasiru fil ardi fayanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablihim dammara Allahu alayhim walilkafirina amthaluha. Ewe Muhammad, waambie hao waja wako, kwa nini hawataki kufanya utalii, kwenda kutembelea miji na athari za wale walioishi kabla yenu, ambao waliishi nje ya mfumo wa maisha niliyowawekea, waende wakaangalie namna gani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowaangamiza. Sasa ukiisoma aya hii utakuta kwamba kuna watu huko nyuma waliokuwepo kabla yetu waliishi katika maisha ya anasa na mwisho wao ikawa ni maangamizi. Lakini si hivyo tu, kuonyesha kwamba dunia inabadilika na ulimwengu tulionao unabadilika. Tazama leo tuko katika kipindi gani? Tuko katika kipindi cha masika, na tumetoka katika kipindi cha joto kali na jua kali, kuonyesha kwamba hii au huu ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa viumbe wake. Na kabla haujaja wewe, alipatikana baba yako na alipatikana mama yako, wakaunga mahusiano, na baadaye ukaja ukatoka wewe. Na yawezekana mahusiano hayo waliyoyatengeneza yalikuwa nje ya utaratibu wa kisheria au yakawa yanafuata utaratibu wa nini? Wa kisheria, lakini almuhimu ukapatikana wewe. Hao waliompata babu yako au bibi yako leo unao? Hauna. Sasa maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba madam kuwa mabadiliko ni utaratibu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ameuweka kwa viumbe wake, basi ujue na wewe itakuja siku yako utabadilika. Kwa sababu miongoni mwa zile wasailu taghyir, njia za mabadiliko makubwa aliyoyaweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni utaratibu huu ambao leo tumekusanyika kwa ajili ya kwenda kumstiri ndugu yetu ambao ni nini? Ni kifo. Sasa Qur'ani inatuzungumzia tena kuhusu habari hii ya kifo, maana watu wengine huhesabu kwamba kifo ni sehemu kama ya jambo la adhabu na sio neema. Hawa wanaohesabu kwamba kifo ni kama adhabu ni wale ambao waliokulia katika mfumo wa secularism, mfumo ambao hauamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini madamu hawaamini juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu, pia hawaamini juu ya uwepo wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kutokuamini kwao juu ya utume wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hawaamini kwamba hiki kitabu cha Qur'ani ni kitabu cha nani? Cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hivyo wanatumai kwamba maisha yao ni ya hapa hapa, Duniani. Kwa wao kutokuamini misingi hiyo mikuu ya kiimani imekuwa ni sababu ya wao kufanya ufisadi katika ardhi kwa kuanzisha mifumo mbalimbali ambayo ina maslahi na maisha haya ya duniani, kwa sababu wanaamini baada ya maisha haya hakuna maisha mengine. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Anasema tabarakalladhi biyadihi almulk wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal haya liyabluwakum ayyukum ahsanu amalan wa huwa alazizu alghafur. Anasema ametakasika yule ambaye ufalme uko katika kati yake, anaamua yale anayoyataka, na yeye juu ya kila kitu ni muweza. Nani huyo? Alladhi khalaqa almauta wal haya, ni yule kwanza alianza akaumba kifo na kisha akaja akaumba nini? Akaumba wahai. Kwa maana ungeanza kuumbwa wahai alafu kikaja kifo, maana yake tusingefanyaje? Tusingekufa leo. Lakini kimeanza kuumbwa kifo kwa kuonyesha kwamba wewe kabla ya kuwepo ulikuwa ufanyaje? Ulikuwa umekufa. Kwa hiyo ili tukurejeshe sasa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima turejeshe, tuanze kukurejesha katika asili yako uliofanyaje? Uliotokea, ndio uweze kufika kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini amefanya utaratibu huu na kuweka utaratibu huu kwa malengo gani? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala, ili akujaribuni, akupeni mitihani, awaone, je, mtaishi kwa mujibu wa utaratibu aliuweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mtaishi kwa kufata utaratibu wa akili zenu na kujamulia mambo yenu kwa mujibu wa akili zenu? Sasa unapata hapa fundisho kwamba falsafa ya aya hii inaonyesha wazi kama huku ameleta hii ikawa ni sababu ya sisi kufanya matendo yaliyokuwa mazuri. Maana yake bila utaratibu huu wa mabadiliko, leo tusingeyafikia haya maendeleo ambayo tulionayo sasa. Tumefahamiana vizuri eh? Kwa hiyo kwa falsafa ya aya hii inathibitisha kwamba almautu hiya neema wa laysat niqma, kwamba kifo kwa watu wenye akili salama na mioyo salama juu ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu, ina maana kwao itakuwa ni chachu na njia itakayosababisha kwamba wao wawe wanaendelea, walete nini? Walete maendeleo. Tumefahamiana? Sasa takhayal mathalan, ikiwa fikra hiyo haitoshi, lau kama wazee wetu waliopita wangelikuweko bado wapo, sisi tungelikuwepo? Tusingelikuwepo. Na haya maendeleo yangelikuja hivi tunavyoona? Yasingekuja. Ala, almautu hiya neema wa laysat niqma, kifo ni neema na sio nini? Na sio adhabu. Kwa yule ambaye atakayeishi kwa anasa hapa duniani, basi atahisi moja kwa moja kwamba kifo kwake ni adhabu. Lakini kwa yule atakayerejesha moyo wake nyuma na atakayerejesha fikra zake nyuma, akaangalia namna gani marehemu alivyokuwa, namna gani marehemu alivyokuwa anaishi, ni mambo gani ambayo ameyafanya, lakini pamoja na hivyo alipenda kuishi nasi na sisi tulipenda kuendelea kuishi naye, pengine kwa kuvuna mazuri aliyokuwa nayo, leo hatunaye. Wewe kama wewe unajifunza nini? Wewe ambaye leo unaishi kwa kudhulumu watu, wewe ambaye leo unaishi kwa kukata udugu wako, Leo ambaye wewe unaishi kwa kusema uongo, leo ambaye wewe unaishi kwa kuwa munafiki, leo ambaye wewe unaishi kwa kupokea rushwa katika maeneo yako ya kazi, leo ambaye wewe unaishi kwa kunyanyasa watu, leo ambaye wewe unaishi kwa kuona zina ndio fahari yako na nguvu zako hizo unatumia katika kunyanyasa wengine na kudhulumu wengine, au unatumia nasabu yako na cheo ulichonacho kunyanyasa watu wengine. Unajifunza nini kwa ndugu yetu? Tazawwad min at-taqwa fa innaka la tadri idha janna al-laylu hal ta'ishu ila al-fajr. Zidisha ucha Mungu, muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu wewe haujui usiku utakavyoingia. Je, ukilala alfajiri utaamka au hauamki? Haujui. Anayejua ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yawezekana ukaona kwamba ngoja nikalale, ndio ukafanyaje? Ukaunganishwa. Unakuja kuamshwa hivi fi dhulumatil qabri, uko katika kiza cha nini? Uko katika kiza cha kabri. Sasa kwa haya machache yatosha kuwa ni mawaidha, lakini pia kwa kupitia ndugu yetu ambaye leo tumekusanyika hapa kwa ajili yake na kutekeleza hii haki ya msingi ya kibinadamu, iwe kwako ni mawaidha. Kwa nini? Idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu, utakapobeba jeneza la ndugu yako kuliweka mabegani, basi ujue kwamba baada yake litafata jeneza lako na wewe utabebwa vile vile kama ulivyombeba nani? Ulivyombeba ndugu yako. Sasa iwe ni chachu ya kubadilisha mfumo wa maisha yetu katika
Twaa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini pia kuishi kwa mujibu wa taratibu ya Sunna, ule utaratibu wenyewe wa maisha aliyotuwekea Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukifanya hivyo hautodhulumu, tukifanya hivyo hautoweza kuwa ni mzinifu, tukifanya hivyo hautoweza kunyanyasa watu, na hatimaye wote, kila mmoja akijisuluhisha moyo wake, itakuwa ni sababu ya mwenzake kusuluhishwa, na hatimaye tutakuwa kitu kimoja, na tutamaliza maisha yetu katika dunia hii tukiwa salama salmini, ambapo sasa huko tunapokwenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na huruma yake na kwa kupitia shifaa ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam,
tutakwenda kuishi katika maisha yaliyokuwa mazuri. Hivyo basi, kwa haya machache niseme tu kwamba wabillahi tawfiqi, wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salamatullahi wabarakatuh.